Yes, bana, tangia mwaka umeanza, nazungumzia mwaka 2025, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya kimuziki kwa sababu nakumbuka mwaka jana mpaka mwezi Januari, nazungumzia mwaka 2024 tulivyofungua tu Januari, kulikuwa na mangoma fulani hivi ambayo yalikwisha kutoka na yalikwisha kufanya vizuri tarehe kama hizi hapa, yani tunaenda kuimaliza Januari bana. Lakini kwa huu mwaka 2025 naona kama kuna utofauti mkubwa sana. Sasa sijajua ni kwa upande wenu, lakini pia au ni kwa upande wangu pia naona hivyo, au nyie mnaona katika engo gani? Lakini katika engo ambayo mimi naiona, naona kama kuna mabadiliko ya kimuziki yameweza kutokea, na hii huenda ikagiza sana na ubora wa kazi ambazo zimefanyika mwaka jana mwishoni, kwa sababu nakumbuka mwaka jana mwishoni kulikuwa na EP nyingi sana. Zuchu aliachia EP, lakini pia Marioo aliachia EP ya The Good Son, lakini pia wasanii wengi waliweza kuachia project ya Alikiba Starter, kitu kaa hiyo pia, japokuwa yenyewe ilikuwa imevutavuta muda, haikuwa huku mwishoni, lakini iliachiwa mwaka jana. Unaona hadi ngoma zake still zinafanya poa hadi sasa hivi. Lakini pia Chino Wanaman Sumu aliachia na EP yake hiyo. So kulikuwa na kazi ambazo zilikuwa tofauti tofauti na huenda ndo zimevuka mwaka, na naona ngoma kama Nairobi ya Marioo aliyofanya na BN kutokea Kenya ni ngoma ambayo unajaribu kuiona inapata ukuaji kadri siku ambavyo zinazidi kusonga mbele, yani kuanzia imevyoachiwa mpaka sasa hivi unasema okay, kingoma fulani hivi kinazidi kukua, sawa. So kwenye hizi album za huku nyuma nahisi kuna ngoma nyingi ambazo zitasumbua sumbua, kwa sababu tukisema mwaka 2025 ni ngoma gani kali imetoka mpaka sasa hivi? Lakini kuja kuangalia mwaka 2024 huko mwishoni, Holiday, Diamond aliweza kuachia hiyo ngoma, of course imefanya poa sana. Bongomani ya mtu mzima Mbosso, ngoma ni ya Chino Wanaman, lakini remix ambayo amemshirikisha Mbosso, tumepata kuona nafasi ambazo zimechezeka kwenye chati nyingi sana. So sijajua kwa huu mwaka mziki wetu utaelekea wapi. Je, watu wanasubiria kwanza upepo wa washikaji ambao walifanya kazi mwezi wa 12 uweze kukata, wakina Zuchu hapa, ma EP yameachiwa, ma album yameachiwa, watu wana madude yao ya kutosha, wako wanayapushi. So sijajua imekaaje, lakini huenda ikawa ni kitu kibaya pia kwenye game. Kwa sababu mpaka sasa hivi ile smash kali ambayo imeachiwa 2025, tukisema tuitafute hatuipati, kwa sababu kumekuwa na malalamiko ya kukosekana kwa mziki mzuri. Tukizungumzia wasanii wakubwa wakubwa, Harmonize yupo kimya huu mwaka, hajaachia project yoyote. Nandy kimya, Diamond kimya, maanake ya mwisho alipiga Holiday kipindi kile. So kumekuwa na ukimya mkubwa sana, labda tutegemee chochote kitu kinaweza kikatokea hapa mbele, na mimi nasubiria madude yaweze kuachiwa, watu tu bang tu vibe, maisha ya mazuri bana. Muziki ndo maisha yetu, na maisha yetu ni muziki umo ndani ya kila siku ambapo tunaishi hayo maisha yetu. So tusubirie kazi. Ni msanii gani ambaye kwa upande wako unamtamani na unatamani kuona kwamba anafanya poa sana na unamtamani kumsikiliza, sikio lako ipate ile vibe yake? Nani? Ni Harmonize kwa mwaka huu 2025, msanii ambaye unataka kumsikiliza sana au unampigia mahesabu atafanya vizuri ni Harmonize, ni Diamond, Alikiba, Marioo, Rayvanny, au ni msanii gani ambaye kwa upande wako unasema okay, kati ya hawa kuna mmoja atafanya poa sana? Of course kwa upande wangu Zuchu namuona akiendelea kutikisa anga kwa sababu mziki wake umekuwa ni wa utofauti mkubwa sana, yani ukiusikiliza, kwa sababu mziki wa Zuchu hausikilizi tu watoto, sijui unanielewa, ni mziki ambao wanasikiliza watoto, watu wazima, wazee, watu wa rika zote, vijana. Ukienda mashuleni sasa hivi wazazi wanajua ni kitu gani ambacho